Si tuko wote kwamba kuna njia aliyochagua Bwana ya kuokolewa, lakini sisi tuna njia zetu. Tunakuwa kama Naamani. Unajua Naamani alipomwambia kwamba kuna uponyaji katika nchi ya Samaria, akaenda na msafara na ving'ora vyu vyu vyu. Kufika kule kwa mfalme na kwenyewe hakuna uponyaji. Mfalme na mwenyewe akachana nguo zake. Naamani anatajia msafara wake, akatumwa kwenda kwa Elisha. Kufika getini anakutana na mahouse boy. House boy wanamwambia mzee, akasema mzee yumo ndani. Mzee anaagiza mwambieni aende akaoge. Sasa mimi kweli? Akaanza kusema hivi kwetu hakuna maji kweli? Naamani anapelekwa na house boy mpaka mtoni. Wanaombembeleza ni house boy, ndio wanaombembeleza mzee. Oh, gato mzee, hata hivyo sikuoga ni dili. Wewe ugato bana. Mpaka inafika wakati wa Naamani kuponywa. Hajamwona nabii wala nabii hajamgusa, ameponywa akaondoka. Yaani ameshughulikiwa na kina Gehazi na house boy vingine. Yeye alikuwa anasema nadhani angetoka aniangalie, aniguse, anipime, aniangalie kwa hadhi yangu anijue. Mungu haendi hivyo sasa. Hiyo sio style ya nani? Sasa Mungu katupangia namna ya kuokolewa. Laodikia anasema mimi sina shida. Kwa hiyo Mungu anapotuletea mpango wake wa wokovu, kizazi hiki kigumu kimekaa kishari, hakiko tayari kupewa maonyo wala maelekezo. Kizazi chenye ubishi, kizazi chenye kiburi, kizazi chenye ujuzi fake.